Amini tu taona utukufu wa Mungu. Kitu kinasumbua watu ni kukosa kuamini, kukosa uaminifu, tunda la uaminifu mbele za Mungu. Wakati mwingine najiswali namna ninaonaka Mungu njoo wengine wanamuonaka. Kuna wakati najiswali hivyo. Mu maisha yangu hakuna mtu, hakuna kitu ninaweza linganisha na Mungu. Hakuna, hakuna. Mungu atukubali. Mungu akiniambia ni ikali, mtu akiniambia nisimame atanipa $10,000, ndamwambia bakiana pesa zako, ndaikala. Njoo Mungu alisema. Mungu aliyekupa ile pesa na mimi atanipa kesho. Ninamjua kama uzima wetu iko mu mikono yake. Muda wake kifika kutaka kufanya kitu, haulize kwabo nao mtu ni wapi, haulize miaka yako, haulize kama jamaa yako inaokoka ama iokoke, haulize kama ulisoma ama ukusomaka, haulize kama ulikula jana ama ukukula. Yeye akitaka kufanyia mtu wala halombe shauri kwa mtu yeyote, anafanya kenya nataka kwa maisha ya mtu kulingana na gisu na mkamata ule Mungu. Ungemupigia vigelegele ule baba yetu. Njoo vigelegele unaweza mpa hiyo. Leo usione Mungu hapa kawaida. Nilimuona msinagoge kupiga tu vigelegele na watu wanafunguliwa. Kuinua tu mikono juu kuipepea, mapepo zilikuwa ndani na zinaenda. Magonjwa yalikuwa ndani ninaenda. Wakati mwingine nilikuwa nikihubiri hivi hivi, niko natembea hivi. Kuna mtu tu mate yangu ikitoka bila kujua, inamufika kumacho, unakuta anapanguza kusura utukufu. Na kesho nakuta biko anamwambia uzeekake kwa nini? Anajua ni nani aliunganisha singa yake na yeye. Ukiona hapa kawaida na maisha yako itakuwa kawaida. Ukijua hapa kuna neema ya Mungu, hiyo hiyo neema itakuhudumia bila wewe kujua. Juu mahali tumetoka ni mbali, na kwenye tunaenda pia ni mbali, na anayeongoza maisha yetu ni Yesu Kristo peke yake, mwanzilishi wa Injili, mwanzilishi wa maono hii, mwanzilishi wa kazi hii hapa, ameitwa Yesu Kristo. Ungemuinua tu kwa vigelegele kubwa sana. Haleluya. Nampenda sana. Mimi namuitaka chef. Njoo jina mimi namuitaka chef. Oh, ameitwa Lazaro. Biblia inasema aliishi Betania. Alikuwa na wadada zake wawili. Wa kwanza ameitwa kwa jina la Martha. Wa pili ameitwa kwa jina la Maria. Oh, hu Mariamu ndiye alimwanga mafuta malashi kwenye miguu ya Yesu. Alikuwa na nywele ndefu, sababu nywele ni utukufu wa mwanamke. Na iko nywele za meshe, hapana. Nywele zenye ulizaliwa nazo. Mungu atukubali. Mungu wetu atukubali sana. Haleluya. Basi atachukua nywele zake, taanza kusafisha hiyo mafuta kwenye miguu ya Yesu. Kona pitisha, kona pitisha, kona pitisha. Yuda alitamani hiyo mafuta, hiyo marashi. Yesu aliongea neno pale.
Lakini pamoja na hiyo ilikuwa ni matengenezo, sababu Yesu alimkubali na kumsamehe, japokuwa wengine wanabadilisha andiko eti alikuwa bibi na Yesu, bibi wa Yesu. Wakati mwingine nasema watu ni wenda wazimu. Wengine wanawaambia eti balikuwa anaingia kumstari. Injili kama hizo haziandikwe katika Biblia. Bwana tukubali. Basi pamoja na hiyo, Biblia inashuhudia Lazaro alikuwa rafiki yake na Yesu. Rafiki, rafiki. Natamani mtu mmoja amfanye Yesu wa karibu naye. Nikisema karibu na wewe ni rafiki yako. Baada ya urafiki, baba yako. Baada ya ubaba, ndugu yako. Kenye wazazi wako hawakukufanyi, yeye atakufanyi. Kenye jamaa yako haikufanya mu maisha yako, yeye atafanya. Kwenye haukufikaka mu maisha yako, atakufikisha pale. Maisha yako ilikuwa ya ovyo, yeye ataitengeneza, na mpaka maadui watajiuliza kama ni wewe. Juu ninampenda, natengenezaka maisha. Natengeneze maisha yako na maisha yangu. Atengeneze maisha ya kanisa, maisha ya kiroho na kimwili. Sema amena mara nne kanisa. Natamani unifuate sana. Usiwaze tabia nje leo. Bwana tusaidie. Basi Biblia itashuhudia huyu Lazaro rafiki wa Yesu. Yesu anampenda sana, ni rafiki yake, ndio maandiko yanasema. Watumishi wa kanisa wa Kristo, tumufanye Yesu rafiki ya kanisa hili, tumufanye ndugu wa karibu mu maisha yetu, tumufanye mzazi yote kwetu. Taona gisa atafanya kitu kwetu, na katika hali ya kuambatana naye hakuna mtu atajuta, hakuna mtu ataregrete. Juu ninampenda na kuwa mwaminifu. Na matatizo tunayo, hakuna siku Yesu atavunja urafiki. Ni sisi ndio tunaivunja, ni sisi ndio tunaikataa. Tunataka tumtawale kuliko yeye atutawale, ijapokuwa ameitwa kwa jina la mtawala. Bwana tukubali kanisa. Sijakupata. Niko natamani ugeuze hali yako ya zamani, uwe mumengine leo. Mungu atusaidie. Basi pamoja na hiyo, Lazaro atagonjwa. Niambilie mtu, hakuna mwawezi gonjwa. Ambia wa pili. Hata mimi nilikuwa mgonjwa jana. Nililala nikawaza na kufa. Nikauliza Mungu, kesho sitaenda mkazi. Sasa hivi ninasikia vibaya, nani atatumika fasi yangu? Haleluya. Baba kaenda na andiko anasema wanaomwamini hawataaibika hata milele. Japokuwa matatizo, Bwana hatakubali uchekelewe. Nasema hatakubali uchekelewe. Kama ukiendelea kuambatana naye, ni Bwana ataondoa aibu juu yako. Waliokuwazia kushindwa, wao ndio watashindwa, wao ndio watahangaika. Piga makofi na vigelegele kanisa. Oh. Lazaro atagonjwa. Hakuna mtu aweza kagonjwe. Hakuna mtu. Katika hali ya magonjwa, kuna magonjwa kawaida na kuna magonjwa yanaletwa na nguvu za giza.
Na kuna magonjwa yanafika juu ya maasi. Maasi. Uliacha kazi ya Mungu, Mungu anakupiga pigo ya magonjwa kusudi akupate tena. Wale watu kabla hawajaamua kurudilia kazi ya Bwana, kupona yao ni vigumu. Kuna wengine wanagonjwa magonjwa kawaida, na hii magonjwa kawaida nahitajika yule alisomea apate kuiponya, ambao ameita malaria ni kawaida. Kileta malaria hapa nikuombee, nitakwambia kwenda bakuandikie vidonge upate kupona. Bwana tusaidie. Kiniambia nikuombee juu ya gripe, ndakwambia hata na mimi ninaigonjwaka, natumia hata dawa ninapona. Bwana tusaidie. Sababu kuna magonjwa kawaida, kuna magonjwa ingine nampiga mtu juu anawaza mingi. Kiacha kuwaza mingi na ile magonjwa inaisha. Kama vile watu wa tension wakijitega mawazo mingi, wapende wasipopenda itakuwa tu pale. Nokisha eneza miaka 50, ile magonjwa kesho itazaa ingine, tazala diabete. Na pale utakia juta. Juu ninasemaka kuna bingine mtu peke anajitunzaka. Kuna bingine nilipatwa na tension wakati moya. Kweli nilibakia sana mu madawa. Niende mlimani niko na madawa. Niko hapa niko na madawa. Tuko naenda mlimani, waombaji wanapeleka mbabla, wanapeleka sijue binini. Juu yani niko na kunywa madawa. Wakati mmoja nikasema nitajitunza mimi peke yangu. Leo nitajitunza. Nikajiambia niko mwanadamu. Na hivi ningali napumua, nitake nisipotaka, kuna vita, kuna shida, kuna kukatishwa tamaa, kuna majaribu, kuna kupanda na kushuka. Kumbe tangu leo sitatumiaka tena dawa, ndajitunza mimi peke yangu. Oh, tension kasema ninaenda. Sababu ilikuwa nini? Ya kawaida. Haikukuwa ya mapepo. Kuna ya mapepo, kuna ya wachawi. Na ile ya wachawi ikifika hapa, kuna yule amesomea hiyo magonjwa, ameitwa Yesu Kristo, ataonekana kuimaliza. Hata bali kufika hali ya sura ya kipepo ya kizee, kuna yule alisomea ile. Oh, ameitwa muumbaji wa mbingu na nchi, ataitwa Yesu Kristo. Ataingia pale, anavula ile ngozi, anaitia ingine ngozi ya utukufu. Na Bwana afanye kazi kwa wale watu ambao wamevikwa hali ya sura ya kizee, na watakasa kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kanisa, piga vigelegele kubwa. Magonjwa kawaida iko, njoo ile mganga anatunza ninapona, wanaita magonjwa kawaida. Kuna magonjwa yanatokana na nguvu za giza. Hata uende Bulaya hakuna kupona, iko tu pale pale. Hata utunziwe namna gani, pesa zitaisha. Juhula kuisomea, so naenda kwa ule alisomea. Siku ya kwanza tu unasikia kama badiliko mumwili. Maana ke Bwana anakuambia hapa njoo taponea, pana tena kuhangaika hangaika. Umefika fasi ambao dawa yako iko, sababu hapa kuko dawa ya kila magonjwa hapa. Kama Bwana angekufungua macho, hata sai niko naangalia, naona hiki bambazi yote na yala marobine, hata hivi ninafungua macho. Niko naona hata watu wana vikombe vya kushota. Kuna mwingine iko na bidon 20 litre, Kuna mwingine kona basin, kuna mwingine kona mbegeti, kuna wengine wako naangalia wenye wako na shota, wako naangalia. Sionge kama mzaa, hata hivi nafungua macho naona zile robine, naona tuko muparapli kubwa, iko kama vile tante bashi najengwa. Neema ya Bwana. Oh. Basi pamoja na hiyo, wadada zake na huyu Lazaro ndawaita, walikuwa na kaka moja. Huyu kaka watamuita kaka wa wadada, na labda kwenye watapita watamuita kaka, juu ni umoja na wadada wawili. Watapatwa na hali ya kuugua, kuona kaka yao amegonjwa, tena kaka moja, watasikia kusononeka sana. Watajua kwenye watapeleka habari. Biblia inasema watatuma mjumbe kwenda kumwona Yesu Kristo na kumwambia, rafiki yako ni mgonjwa, ule unampenda Lazaro ni mgonjwa, ule rafiki yako unayempenda iko mgonjwa, iko kama vile watumishi wa Mungu usiku na mchana wako mbele za Bwana. Dada fulani na ugonjwa hachumbiliwe, amechumbiliwa lakini mpango haikamilike. Baba fulani, baba hana kazi, anatumika lakini kazi mshahara haifalie jamaa. Mtu fulani ni mchuruzi kwa kanisa, lakini ana biashara, alipana pesa, lakini kupata ile pesa imekuwa shida. Na labda anauzisha, lakini shida za jamaa ziko mingi kushinda faida anaoipata. Shida za jamaa, watoto wamekomaa, mahitaji zimekuwa mingi sana. Mtu wa Mungu analia, Bwana angalia kanisa nzima, fulani hivi, fulani hivi. Na nikasema barikiwe mtu anaingia kanisa maombi kontani. Jua hata maisha katae leo, kesho itaitika. Sababu kiangalia namna maombi ya kanisa ilifanya kazi pale Yerusalemu, tajua kama kanisa linapaswa jifunza kuomba. Sababu wakati maombi iko, hata shida zikomae, utajiambia ipo siku hizi shida zitafika mwisho. Labda Bwana hajaniona, kuna mwingine angali anaangalia. Atakapomalizia ule itakuwa ni tuhu yangu. Acha iwe tuhu yako siku ya leo, kanisa la Bwana. Oh, haleluya. Yesu Kristo. Pamoja na hiyo, Biblia inaniambia watatuma mjumbe kwenda kumuona Yesu. Mwambie, niko najisikia tufuatane. Mwambie rafiki unayempenda ni mgonjwa, anagonjwa ule rafiki yako, anateswa na hali ya magonjwa. Basi mjumbe atafika, tamuona Yesu, atamwambia Lazaro wa Betania, rafiki yako unayempenda ni mgonjwa, wadada zake wamenituma nije nikupashe habari kama kaka yao ni mgonjwa. Kama vile hapa pamoja na kupasha Bwana habari za nchi ya Kongo, pia kutuacha kumupasha habari kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya jamaa zetu, kwa ajili ya mji wa Bukavu, kwa Ajili ya Goma, Bwana ameturuhusu tumupashe habari, na ninajua hii habari italeta matokeo. Tupende tusipopenda, hii habari itafurahisha jamaa nyingi hapa, itafurahisha kanisa hapa. Hii habari ni habari ya mchoko, lakini itakapoleta matokeo na mpaka utasahau kama ulichoka muda wa miezi. Angalia mwanamke mjamzito, wakati anachukua ujauzito inamsumbua, anatapika, anatema, hata kula, hata pakala mafuta, labda amejikuta hata harufu ya chakula imekuwa mbaya, budongo njoo anaanza kula makala na pekenya. Pamoja na hiyo atafikiria mtu akuumizwa kwa kutaka kujifungua. Sana nataka kujifungua, anaanza tumika sasa, na mpaka hata nywele zinasimama kukichwa. Lakini saa mtoto anasema karibu, anasema ninaingia mdunia, anapiga kelele pale pale, ile uchungu yote anafanya nini? Inaisha. Ambia mtu kubali mchoko hii, kuna malipo yake, Bwana atakulipa. Ambia wa pili, kubali kuacha chakula asubuhi, kuna malipo yake. Ambia watatu, kubali kulamuka mbele ya wakati, kuna malipo yake. Ambia waina anemtumikia Bwana hawezi omba hata siku moja, muna faida kila leo. Ambia watano, hamuna vya kukata tamaa mambo ya Yesu, maana Yesu anajua ni sababu gani. Unaweza inua mkono na kumupepea Baba. Pamoja na hiyo, Yesu alipopata habari atamwambia mjumbe, ndiyo Lazaro ni mgonjwa, lakini ugonjwa hiyo sio ya mauti, ugonjwa hiyo sio ya kifo, ugonjwa hiyo haitamuua. Ni kusudi la Bwana utukufu ipate kumrudilia mwana wa Adamu. Patia mtu mkono, mwambie shida unayopitia haitakuua. Ambia wa pili hivyo. Watatu mwambie hautakufa, bali kuishi utaishi, utaishi. Ambia wanne, hamuna vya kuwaza madhaifu. Siku ya leo anza kukiri vya nguvu, maana Bwana anaenda kutenda mema juu ya mtu mmoja hapa. Oh, mtu anaweza teswa na ija kuwa mwisho wa maisha yake. Mgonjwa uko hapa, unaweza gonjwa na kukufa yako haijafika. Labda Bwana anangoja akutunze, umupe ushuhuda. Utakapopona unaanza kumtumikia. Utakapopona unasimama mbele za watu unashuhudia. Wale ambao imani ilikuwa imecheza imeumbika. Elewa kama utakufa na hujazaa, maana Bwana anataka akupe ushuhuda kusudi wale watesi wako wajue Mungu iko na nguvu kuwapita. Hautakufa na ukufanya ndoa, hata miaka ipite, Bwana atakupa ndoa. Hautakufa na ukununua gari, hata vipande vishuke, Bwana atakupa gari. Hautakufa na ukujenga nyumba ya upeke. Bwana achilia hiyo baraka hapa. Haleluya. Yesu atasema ugonjwa hiyo sio ya mauti, lakini mwana wa Adamu atukuzwe, ya kuleta ushuhuda, ya kutangaza makuu ya Bwana, ya kutangaza Mungu ni nani, kujua kama Yesu ni shefu. Kubali kwanza hiyo kipindi, noende najiambia itapita, Mfalme Sulemani alisema haya nayo yatapita. Siwazie kama mwaka kesho itafika tuko hivi, wala kuna venye tulikuja fanya hapa. Mimi niko na imani ya ajabu kupitia mpango, na siko nataka nisikie mtu anaweza zoifika, sababu kulingana na ulimwengu wa kiroho niko na matendo makuu ambayo itafanyika hapa, sio ya kawaida. Na hapo Daudi na akasema sitakufa bali kuishi nitaishi. Imba hivyo, imba.
Yes. Hakuna chini ya jua hata kuzimu, hakuna chini ya jua hata kuzimu. Sitakufa nitaishi, alivyosema Daudi aliposhambuliwa na maadui zake. Nitaeleza matendo makubwa aliyonitendea mbele ya adui zangu. Nitaeleza matendo makubwa aliyonitendea mbele ya adui zangu. Bwana akiwa upande wangu, nani atakuwa juu yangu? Hakuna chini ya jua hata kuzimu.
Yes, hallelujah.
Hakuna chini ya jua hata kuzimu. Sikia Mkristo uliyemwamini Yesu, unaposhambuliwa na maadui zako wakitaka kukuua, wewe usiogope.
Mukristo, Mukristo kwanza, usiogope.
Uliyemwamini yeye alishinda mauti. Uliyemwamini yeye alishinda mauti. Sikia Mkristo uliyemwamini Yesu, unaposhambuliwa na maadui zako wakitaka kukuua, wewe usiogope. Uliyemwamini yeye alishinda mauti. Uliyemwamini yeye alishinda mauti. Yusufu alipoinukiwa.
Sikia adui sasa, sikia adui, sikia adui. Tukamate hili, acha ya Yusufu.
Sikia adui, wewe unayetushambulia, hatutakufa sisi bali tutaishi. Tunangojea ahadi Bwana aliyotuahidia. Tunangojea ahadi Bwana aliyotuahidia. Sikia adui, wewe unayetushambulia, hatutakufa sisi bali tutaishi. Tunangojea ahadi Bwana aliyotuahidia. Tunangojea ahadi Bwana aliyotuahidia. Tachikwe alama, alama o.
Piga vigelegele kubwa sana mbele za watu, mbele za Baba. Haleluya. Oh, hatutakufa bali tutaishi. Tunangojea ahadi Bwana alituahidia kwa madhabahu hii. Huenda kuzimu anaoikalia ahadi zetu, tunawaambia watake wasipotaka, Tutaishi ahadi Bwana alituahidi kwa kanisa hili. Kila ambaye Bwana aliahidi hapa, namwombea sai Bwana apate kumtimizia. Sema amena kanisa la Bwana. Sema amena Bwana. Sema amena tena Baba. Basi pamoja na hiyo, Yesu atatuma mjumbe, waambie ugonjwa hiyo sio ugonjwa wa mauti, sio ugonjwa ya kifo, sio ugonjwa kumumalizia maisha, ni ushuhuda. Njoo Bwana iko na mtakako, Bwana namtakia apate kumrudishia Bwana utukufu. Yale takayofanyika wajue kama Mungu ambaye anakaribia Lazaro ni Mungu mwenye nguvu, hajawahi kushindwa na kuna siku atashindwa. Njoo Mungu tunambeba, njoo Mungu ninamhubiri sai, hata mwili kusumbue, taji ya mtoto kusumbue, taji ya kazi kusumbue, hata ya nyumba ya ndoa usijali. Tunamtafuta hapa ni Bwana, hana upendeleo. Aliyemtendea ule na wewe atakutendea, na ninatamani atendee mtu siku ya leo. Shida ni mashaka tu, naoga ndiye imekusumbua, lakini jitunze peke yako kwa sai. Basi pamoja na hiyo, Biblia inaniambia Yesu akusimama pale pale kwenda Betania. Hapana, atabaki pale pamoja na wanafunzi wake. Lazaro akaendelea kugonjwa, Lazaro akaendelea kusumbuka, Lazaro hakupona, magonjwa kazidika, shida ikakoma. Kama vile uko hapa pahali uone jibu ya mahitaji ya maombi, unakuta iko pale pale. Labda unajua hitaji na tajibiliwa, ingine inajitokeza. Unaanza kujiandaa kufurahi, kesho ya kabambi nafika, mpaka unaugua katika maisha yako. Kuna watu wa namna hiyo hapa, pamoja na kipindi unapitia. Usiwaze Mungu haiko nasikia, iko nasikia. Usiwaze haiko naona, iko naona. Usiwaze kuangalia na kuangalia tena usiku na mchana, maana kama angekuwa upande wako, sema sasa, kama vile kitabu cha Zaburi kinasema, wakati adui alipotushambulia angetumeza tuko hai. Kumbe pamoja na vita tunayo, Bwana anajua, Bwana anatuangalia, Bwana anatuona. Maombi tuko naomba tose potise. Oh, iko nasikia, iko nasikia, iko nasikia. Na hapa nafananishwa na Yesu Kristo, iko katika safari kwenye chombo ndani ya maji. Oh, wakati wako katika safari pamoja na wanafunzi, Biblia inasema nini? La mwisho le baba anatia mkono kwa kichwa. Maandiko yanasema zoruba tawakuta katika safari. Zoruba, msafari wako kama vile hapa uko msafari, niko msafari, haiko njo tuko mjibu, zoruba tatuogopa. Haiko juu tulimwamini Kristo, zoruba tatetemeka. Haiko juu tunamtumikia Bwana, zoruba itatuogopa. Amna, haiogopake huduma. Kwanza kama umebeba kitu kia kusaidia watu wengi, utaka usipotaka, zoruba itajitokeza kwa njia yoyote.
Tena kila fasi, sababu inataka izimishe neema ambayo iko juu yako. Ndio kwa maana nataka niambie mtu hapa, pamoja na zoruba imeota mu maisha yako, hauna sababu ya kukata tamaa. Kama imekuja kuna shabaha. Oh, sijue kama tunaelewana. Tunaelewana hapa. Oh, haleluya. Hapo zoruba kaota. Wakati naota, Yesu analala. Analala ake kule nyuma. Anasinzia. Haikwete asikie zoruba, iko na isikia. Haikwete aione kwenye bahari, iko na iona. Hapo siwazie eti asikie maumivu uko nayo. Kwanza wewe ni nyumba yake, anapaswa sikia maumivu iko muweye. Hapana kusema haiko na kuangalia, ndio iko naona namna haulale, namna unakosa raha, namna unakosa amani. Bwana iko naona, lakini nitamuita mfalme wa amani, ataleta amani kwa ajili yako. Na mtu amekosa amani hapa, wanadamu anamkosesha amani, na kuombea amani kae juu yako leo. Oh, Mungu amupe amani mtu hapa. Hole si potese. Ah, toisi etebai. Hapo wanafunzi wakaanza kulalamika, wakaanza kupiga yowe, wakaanza kulalamika. Oh, Bwana mkubwa iko kimya, iko kimya. Anajua kama zoruba iko, anajua ujazala, anajua anapungukiwa kiroho, anajua anapashwa chemuka kiroho, anajua unahitaji nyumba, unahitaji kazi, unahitaji uponaji. Anajua ile kuteswa kwako, anajua wala muna vya kujiambia kusikia yake iko nasikia. Acha muda wake fike tu, utamwona ni mwaminifu. Aha. Toise podesi naite podesi naite podetoi tinemele podesi lepai. Ah. Tiseboy. Wakaendelea kulalamika wakati kwa musingisi, kama vile Lazaro anaendelea kugonjwa tu, lakini habari ilishafika. Ula sibatoshe muwepo, habari ilishafika kwake, nawe habari ilishamfikia, habari ilishamfikia, habari ilishamfikia. Chunga sasa majibu ya hiyo habari. Basi watu wanafunzi wakaanza kulalamika, kwa mwisho watajiambia, mbona tuko naye? Mbona tuko naye humo? Mbona tuko naye na tunaendelea kusumbuka? Je, na tuko naye kwenye chombo, tuko naye, tuko naye. Kwa nini tutaendelea kusumbuka? Tuko naye kwa maombi, tuko naye kwa sifa na maabudu, tuko naye kwa neno lake, tuko naye ndani ya watumishi wake, tuko naye kwa maombi kwenye mlango, tuko naye kwa hali ya mtu wa Mungu kuwawekea mikono, tuko naye maana iko kwa ile mkono Bwana iko. Aite tisepo toisi tepodesai lantipodesi itepodesei. Watafika kwenye iko, wanamlamsha, wanamwambia, Bwana, si kitu kwako wakati tunataka ngamia, si kitu kwako. Hivi tunataka kufa, Haikuambie kitu hivi tunachekelewa, haikuambie kitu hivi maisha yamekuwa magumu na mazito. Papa, haiyakwambia kitu, si kitu kwako. Wakati tunateswa hivi, maisha yameikaliwa na maadui, wachawi wametuonea, wachawi wamezimisha neema yako, wamezimisha nguvu zako, wamezimisha uwepo Baba, si kitu kwako wakati karama ziendelee Papa, si kitu kwako. Watamwambia manake haikwambie kitu kuona tunasumbuka hivi, haikwambie kitu kuona maisha yangu haiendeke Mungu, haikwambie kitu kuona maisha yamekuwa msalaba, imekuwa mlima mzito, sijua nikamatie wapi, sijua nifanye nini. Haikwambie kitu kuona wakati wapagani wako natosha mimba, lakini mimi nahitaji mtoto. Haikwambie kitu. Wakati wengine wanaenda kuwafumu wana amani, lakini mimi watoto hakuna wakulamsha mwenzake. Haikuambia kitu. Nafikia hata kukosa pesa kualipia shule. Yesu atalamka, atatuliza bahari. Bahari kisha tulia. Pale pale tena watajiuliza huu ni nani? Mpaka hata na bahari na mtii. Bahari na muogopa. Acha na wewe leo magumu yako muogope. Shida zako zimwogope. Wachawi na mapepo wanakuvamia, vitu wanaopitia kiroho na kimwili, pate kutetemeka mbele za Bwana wa majeshi. Basi Lazaro anaendelea kugonjwa, anaendelea kusumbuka, lakini Yesu anajua. Yesu anajua. Basi itafika muda Lazaro atakufa. Atakufa. Yesu hakwenda kumwangalia angali mgonjwa, angali mzima. Hakwenda kumwangalia, hakwenda kumwombea, hakwenda kumupa moyo tena rafiki yake. Ijapokuwa wanasema rafiki anajulikana, ndugu anajulikana wakati mtu yuko mshida, lakini sasa yeye hakwenda kuangalia rafiki yake. Basi ataambia wanafunzi wake, twende sasa Betania, maana Lazaro amelala, amelala, amelala. Kitu gani kimelala mu maisha yako? Katika viungo vya mwili, kiungo gani shetani amelalisha mu maisha yako? Nini imelala? Uzazi, ndoa yako hakuna amani, biashara, uchumba, karama, nguvu za Mungu, uwepo. Kitu gani kimelala upande wako siku ya leo? Kitu gani adui amelalisha mu maisha yako? Akili ya masomo ya watoto amaje? Mpango unaoipanga, unapopanga adui anaingia na analalisha. Ni kitu gani kimelala kwako? Amelalisha nini? Mume wako, mke wako, watoto wako. Kati ya watoto adui amelalisha nani? Karama ziko ndani mwako zimelala maje? Huduma yako imelala meje? Maombi imelala manamna gani? Kumtumikia Bwana umelala, umesimama? Kulala usingizi. Na ndio maana Bwana anatamani kila mtu anayelala apate kuamka.
Maana mkutano nayo tuko nayo ya kuombea nchi, pia ni mkutano ya uamsho kwa njia ya kiroho na kimwili. Bwana anatamani kukamilisha uamsho wake kama vile alivyoahidi, na wakati anangojea hivyo, ndio kwa maana ya kata, sababu kuna mlipuko ambaye italipuka hapa. Anatamani kila mtu ajiandae, itakapolipuka inalipula magumu tunayo kiroho na kimwili. Basi wanafunzi watasema kama amelala atalamuka tu, kama amelala atalamuka tu, kama amelala atalamuka tu, kama amelala muda tafika atalamuka. Nawe pamoja na kulalishwa, Bwana anakutakia kuamka. Pamoja na maisha yako kulalishwa na maadui, Bwana anaenda kuyamusha. Pamoja na maadui kulalisha kazi ya Mungu, Bwana anaenda kuyamusha. Pamoja na adui kuvamia vyombo tunavyo, lakini havitufarie kukitu sababu ya kukosa fundi mitambo, Bwana ataleta heri hapa. Pamoja na kulala kihuduma, Bwana ataleta hali ya uamsho kihuduma kwa kanisa hili. Na wanaotungojea kuangamia ni wao wataangamia, maana mtetezi wetu angali hai, hajatuacha, angali pale pale kwa kufanya kitu juu ya maisha yetu. Tisepodesi ole sipodesi onde tipodesi ite pai desai tite podesi le podetoi lantite pai desai. Yesu atagundua hawakujua mfano amewaambia, atawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa, Lazaro amekufa. Kitu gani kimekufa kwako? Kitu gani kimekwisha kumalizika kwako? Je, unaweza kuwa mzima kimwili, kumbe kiroho umekufa? Je, unaweza kuwa mzima kimwili, kumbe uzazi wako ulishaka kufa, kumbe macho yako yamekufa, kumbe masikio yako yamekufa, kumbe kichwa imekufa, kumbe tumbo imekufa, kumbe mgongo imekufa, kumbe miguu imekufa. Kuna matatizo kwa maisha yako, tayari adui amekuua nongali mzima. Na kuna wale hata ulimwengu wa kiroho wamekwisha kukufa, wamewatupia pepo za kifo, za mauti. Pamoja na hiyo, usijali, Bwana amekuja kutufufua. Bwana amekuja kutuondoa pale adui aliweza kutumalizia. Baba amekuja kututosha pale. Oh Yesu Kristo, oh Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Yesu atawaambia, lakini ni vizuri sababu hiyo jambo imefanyika na hatukukua, yani hamkukua pale, hamkukua pale kusudi mupate kuamini, kusudi mupate kuamini. Kuna mengine imefika. Bwana iko na kutafuta kwa wokovu, iko na kutaka kwa uaminifu kwake, iko na ngojea utakapojua ni Mungu anajitokeza kwako, iko na kungojea amue kumtumikia kusudi na afanye kitu kwako, iko na kungojea ufanye hatua kimaombi, ubadilishe tabia fulani kusudi akuoneshe ni Bwana. Ni Bwana. Iko na chunga, iko na kuchunga. Wewe unamchunga naye anakuchunga. Yeye anakuchunga ujimimine vilivyo. Naona mchunga akutendee. Kumbe iko na tamani kanisa Yesu ni jibu lijimimine kama vile Hana alivyojimimina katika hekalu. Ndio Bwana ametaka kwa ajili yetu. Yesu atafurahi. Yesu atakuwa amefurahi na kusema ni mzuri bila alikufa na hamuko, kusudi muamini.
Kusudi muamini, kusudi mumuelewe Mungu aliye hai, kusudi muone ukubwa wake. Amekawia kuleta jibu. Kuna jambo iko na kutafuta hako, anatamani uhakikishe ni Bwana amekutendea, ni Bwana amekufanyia hivi, ni Bwana amekubadilishia maisha. Ametamani hivyo. Basi wakati atakuwa amewaambia wataondoka kwenda Betania, na wakati wanaenda Betania, Biblia inasema watakuwa wameondoka. Lazaro iko siku 4 amekufa, amezikiwa tayari siku 4 kwenye kaburi, ndio amezikiwa, amekufa, imekuwa tayari siku 4. Na wewe umekufa, imekuwa miaka ngapi? Imekuwa miezi ngapi? Imekuwa majuma ngapi? Imekuwa masiku ngapi umekufa? Umesumbuka miaka ngapi? Tangu umezaliwa haujakuwa kana amani. Tangu umeoa, tangu umeolewa, ndio maisha yako yakazikiwa, wala ujue ni nani atakutosha kwenye kaburi adui amekuweka, kaburi ya magonjwa, kaburi ya umaskini, kaburi ya machozi, karibu kaburi ya kudharaulika, kaburi ya kuchekelewa. Watu wamekupanga hata majina ambao kuzaliwa ndani, umewekwa kwenye kaburi. Kaburi adui amekuweka ndani.
Wewe kwa damu yako ulikomboa sisi. Najua la neema inatuangazia. Tumefahamu sasa pendo la Mungu wetu, damu imetuunga kati ya
Omba Mungu, omba Mungu sasa juu ya maisha yako. Omba Baba, omba Baba, twende mbele za Mungu kwa maombi. Zungumuza na Baba vilivyo. Anza simama.